Vitendo vya ubakaji vinavyodaiwa kufanywa na daktari bandia Mugo wa Wairimu vinazidi kuwakera Wakenya.
Huo mfumo dume ambao
Wa hivi punde kujitokeza baada ya kukerwa na visa hivyo ni vikundi vya wanawake vinaokashifu vitendo hivyo.
Mugo Wairimu is tweeting, Facebooking, even up to today. Yet we have a cybercrime unit in Kenya. What does this unit do? Are they well facilitated to arrest this person? Mugo Wairimu needs to be treated like a terrorist because he's a terrorist, he's terrorizing our women, and we must find this terrorist.
Mugo ambaye hajulikani aliko anasakwa na polisi baada ya kituo kimoja cha televisheni kufichua kwamba amekuwa akiwabaka wanawake wanaotafuta matibabu ya masuala ya uzazi katika kliniki yake ya Prestige Healthcare mtaani Githurai 44.
The government on notice.
Vikundi mbalimbali vinavyohusika na maslahi ya wanawake vinatilia shaka idara tofauti za serikali kwa kutowaadhibu vilivyo wanaoshtakiwa kwa dhulma za kimapenzi.
The police are not friendly even to issues of women. This needs to change, this needs to stop. We are tired of making calls all the time that we want a sexual offenders database. That database we made please from the time we did My Dress My Choice up to today. That database has not even been put in place. It has not been availed.
Vikundi hivyo pia vinawataka viongozi wa kitaifa hasa wanawake kujihusisha na kesi hiyo ili waisukume serikali kutatua swala hilo.
I am disappointed in the Kenya women leaders, especially the ones we have in parliament. We are not going to preach equality and two-thirds, yet we are not sensitive to issues that are affecting women directly, as this one. No woman has come out to talk about this issue. And we are not going to keep quiet and assume that everything is okay. We must tell them that if they don't want to support us in such matters, then they have no business chartering the cause for equality, because it will be hypocrisy.
Pia wameipa serikali saa 48 kumkamata Mugo na kumshtaki mahakamani.
Tutarally wanawake wote Kenya, from Nairobi, kaunti zote, tutakuwa na maandamano. Hata kama itakuwa maandamano ya mwezi mmoja, tutaendelea mpaka action ichukuliwe.
Mkuu wa mashtaka Keriako Tobiko amesema afisi yake inasubiri polisi kumkamata na kukamilisha uchunguzi ili awasilishe kesi mahakamani. Doreen Katwai, QTV.